Wanangu, mmekaa na nyimbo muda wote, mnataka shoot leo na nini hivi, mnaona ndio ambavyo mimi nabadilika kila siku, mnaona ambavyo mimi nabadilika kwenye uandishi, mnaona ambavyo mimi nabadilika kwenye, mnaona ambapo mimi naenda video yangu, nafikiri na nyinyi sawa. Na bwana, sasa unajua hivi na hivi, kibinadamu naelewa. Akasema basi pole, tushoot. Tukaingia location tukashoot video. Wakati tunashoot video nilimwambia director, nilimwambia bro, naomba hii video tukishoot isikae sana ndani, kwa sababu hakuna sababu ya kusema video mnaiweka ndani, lakini mpango wenu sawa, tuweni kazi. Akasema bro, hiyo ina noma yani. Unajua, kwa tukawa tumekubaliana hivi, tukawa na makubaliano ya mdomo kwa bwana, hii nani project isiendelee kukaa ndani, kwa sababu mimi baadaye tunaweza tagombana. Mimi yani mimi nimenyooka, nafanya kazi zangu kwa plan, nafanya kazi zangu kwa malengo ambayo management yangu tumekaa, kwa sababu mimi hata hivyo napambania, yani nimepambania nifanye kazi na yeye, kwa sababu mimi ukiangalia sina sababu kufanya kazi na yeye, lakini mimi nimepambania, naongea na kina Aba na jamaa na talent, na ni kama watu wengine, na wewe mwenyewe unaweza kuona ndio ambao mimi najaribu kusupport na vijana wengine nao wapate nafasi, kwa sababu imani yangu mimi tukiwa wengi kwenye mainstream tunafanya vizuri, inaweza kusaidia sisi industry yetu kwenda mbele, kwa sababu huwezi kujua nani nani au sound ya nani inaweza ikawa ipi kwenye hii dunia.
Yeah. Sure.
Tukawa tumekubaliana hivyo na nini, wameshoot video wamepotea. Nikampigia simu nikamwambia, bro, umekaa na ngoma hii ndani muda wote, tutakuja kugombana baadaye. Nikamwambia director, mmekaa na hii video muda wote, ile idea zinafanyika, sisi tumekaa mavitandani manini manini, tumefanya hivi na nini. Yaani speed yangu mimi haiko hivi, na wasisitiza speed yangu haiko hivi. Wamekaa wamepotea tena, ukarudi tena, wewe unataka tutoe, nikamwambia no. Nikamwambia.